Mpenzi mtazamaji, hii ni Mwongozo wa 60 Media. Hapa nakuletea biashara ambayo ukifanya mwaka 2025 ina trend sana na ni biashara ambayo ina faida kubwa sana, na nakuletea changamoto zake pamoja na mbinu au namna ya kuifanya biashara hii. Kwanza kabisa, biashara hii ni biashara ya uuzaji wa vifaa vya simu au tunasema accessory, lakini pia utengenezaji wa simu. Hii ni miongoni mwa bidhaa namba moja ambayo ina trend sana, lakini pia inaleta faida kubwa sana. Kwa nini biashara hii? Ni kwa sababu kwanza kabisa matumizi ya smartphone yameongezeka sana nchini Tanzania. Matumizi ya smartphone yameongezeka sio Tanzania peke yake, ila nchi nyingi matumizi ya smartphone yameongezeka. Lakini pia watu wengi sana wanapendelea kutengeneza simu badala ya kununua mpya kwa upande wa Tanzania. Lakini pia wengi wananunua simu ambazo ni used from Dubai, labda from UK au from Middle East na sehemu nyingine. Kwa hivyo simu hizi ambazo ni used zinakuja zikiwa kuna vitu vimeletewa, kwa hiyo baada ya muda mfupi zinaanza kuharibika. Kwa hivyo uuzaji wa vifaa vya simu na accessories zake ni miongoni mwa biashara ambayo itakupa faida kubwa sana. Lakini pia sababu nyingine ni kwa sababu vifaa kama screen protector, charger, earphone na power bank vinanunuliwa kila siku. Sasa unachohitaji ni nini? Unahitaji kuwa na mtaji at least kuanzia shilingi 300,000 kama unafanya biashara mtandaoni, 300,000, au kama unafungua banda sehemu unahitaji uwe na kodi. Kama ni Dar es Salaam, tegemea na sehemu ambapo pamechangamka sana, kama ni mjini, unaweza ukawa na kodi ambayo inaanzia kuanzia 100,000, na biashara ni biashara ambayo itakulipa sana. Lakini kama ni maeneo ambayo hapajachangamka sana, kodi kuanzia 60,000 huwa ina watu wengi wanahitaji kodi hiyo. Lakini labda na unahitaji pia kuwa na muuzaji wa hizi vifaa vya simu kwa jumla ili wewe ununue na ukapate faida. Kitu kingine, unahitaji pia uwe na sehemu ambayo ni mahali ambapo pana population kubwa, lakini mahali ambapo kama sokoni ambapo kuna watu wengi. Sasa hapa tuangalie namna ya kuitangaza vizuri biashara yako. Kwanza kabisa, toa ukaguzi wa simu bure, lakini pia toa punguzo kwa wateja wanaoleta marafiki. Mtu akileta rafiki yake, mtu akileta mteja, mpe punguzo la bei. Lakini pia kitu kingine, ongeza huduma ya miamala ya simu kama vile M-Pesa, Tigo Pesa au na nyingine nyingi. Lengo la kuongeza hii hapa ni ili kuongeza wateja. Mteja akija kuangalia huduma za simu hizo za miamala, anaweza akavutiwa kununua charger, earphone, screen protector na vitu vingine. Sasa faida gani inatarajiwa katika hii biashara? Biashara hii faida ya kila siku inaweza kukuletea kuanzia 20,000 hadi 100,000 au zaidi kulingana na eneo ambalo upo. Ukitoa huduma sehemu ambayo ni sokoni, kuna watu wengi na ukabrand huduma yako, lakini pia ukatoa huduma online, unaweza ukapata faida kubwa zaidi. Mpenzi mtazamaji, sasa tuangalie ni changamoto gani ambazo wauzaji wa bidhaa hizi wanakumbana nazo sokoni. Changamoto ya kwanza kabisa ni kushuka kwa bei sokoni. Changamoto ya kushuka kwa bei sokoni inawakumba wauzaji wengi kutokana na supply ya bidhaa hizi kuongezeka au viwanda vile vinavyotengeneza inaongezeka kila siku, na kutokana na ushindani huo inafanya bidhaa zinakuwa zinashuka na kupanda. Hivyo kabla ya kuingia sokoni, jitahidi ujue ni muuzaji gani ambao bidhaa zake zinakuwa zipo constant, hazishuki sana wala haziongezeki sana. Changamoto nyingine ni pamoja na bidhaa fake sokoni. Bidhaa nyingi ambazo zinaingia sokoni kama screen protector, charger na vitu vingine ni fake. Hivyo kabla hujaingia kufanya, fanya kwanza uchunguzi. Ni mtu gani anauza bidhaa hizi na ni bidhaa ambazo ni origin. Kwa hivyo usije ukakutwa na changamoto ya wateja kuja na kuondoka moja kwa moja. Takiwa wateja akija kwako waje na kurudi, wawalete wengine pia kutokana na kuuza bidhaa ambazo ni origin. Changamoto nyingine ni pamoja na kuwa na eneo ambalo sio eneo lenye watu wengi au changamoto ya kieneo. Unapaswa kabla hujaanza biashara hii ufanye kwanza upembuzi wa kugundua eneo gani ni eneo zuri. Changamoto nyingine ni pamoja na kukosa ujuzi wa kutosha. Watengenezaji wengi wa smartphone, mtu anatengeneza kioo unakuta hana ujuzi mzuri, anaweza akatengeneza kioo akajikuta ameharibu sehemu nyingine. Changamoto nyingine ni pamoja na changamoto ya umeme pamoja na mitandao, ambayo mara nyingi umeme unaweza kukatika na unatengeneza simu umeme ukakatika. Changamoto hiyo unaweza ukaitatua kwa kununua generator. Changamoto nyingine pia ni pamoja na kutofahamu kodi za serikali pamoja na namna ambayo serikali inahitaji au tunasema vibali vya serikali. Unapaswa kujua ni kodi kiasi gani serikali inachukua na vibali ambavyo vinahitajika kabla hujaanza biashara hii. Changamoto nyingine ni pamoja na kukopesha wateja. Changamoto hii unaweza kukopesha wateja na wasirudi tena. Hivyo ninachokushauri kama Umedhamiria kufanya biashara hii, usikopeshe mteja. Acha mteja ambaye ana pesa aendelee kununua, yule ambaye hana achana naye. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kuangalia. Kitu ambacho naweza kushauri ni kwamba biashara hii ni biashara ambayo hata kwa kesho na kesho kutwa, miaka ijayo, itaendelea kuwa on trend, itaendelea kuwa biashara bora zaidi. Hivyo usiache kuianza biashara hii. Kama una mtaji wako, mtaji yoyote ule, unaweza kuanza hata mtandaoni kwanza, wakati unaendelea kupima upepo. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare.